Ngoja niwape historia man. Ukisoma Bible na maanisha Biblia man, kuna mwamba alikuwa anaitwa Adamu man, akawa na binti mzuri anaitwa Eva man, lakini wakati wa uumbaji Sagodi alianza na Adamu man, ila Adamu alibugi man, akamsnichi mwamba Sagodi man. Alivyomuumbia ubavu wake wa kushoto akawaweka mtu mbili man, kusio na usaliti man. Ila Eva man akamsnichi Sagodi man, akamjaza maneno Adamu man. Asa wewe ni Adamu man, afu yule ni Eva man. Unajua nini kilitokea man? Sagodi akawambia, wewe wanangu, sikilizeni man, mimi nawapenda sana, ila kwenye himaya yangu sepeni man. Ndo wewe man uliingia kwenye bustani ya Eden man, nilikuambia man, ile manta man, wife material man, achana nayo man. Gumba kichwa kinawasha eh. Historia ya maji na umeme man. Maji ukinywa mazuri yanakata kiu man, ila anazalisha umeme unawasha taa man. Na maji ukizama kwenye maji unakufa, na umeme ukiutumia vibaya. Selina, ngoja nikwambie man, aliyesema neno ndoa hakuwa boya man. Ulikubali man, tukaenda kanisani man, watu walikula sana wali wangu man, wakiamini nimepata mke mwema. Sasa wewe ni mke mwema ambaye unatoka kwa Bwana, sio bwana wa juu, Bwana mwanaume wako man. Ai, we ni taka taka, yani unatakataka man, kwa hiyo we takataka man. Inavutia man, kama saundi ya harusi yetu one day, yes I. Ah. Mwambie mwenzio anitajie namba ya mke wake. Haya, mwambie man, mwambie ataje namba ya mke wake. Aye, anacheka, anafurahi, aye. Mungu anacheka. Ngoja niwakumbushe man. Gumbwa, unasikia raha, utamu, aye, umeme unawaka kwako. Aye. Hebu nisimulie Gumbwa. Gumbwa. Selina, niambie jinsi gani kwangu ulikuwa unakosa nini? Ha? Ulikuwa unakosa nini? Hii takataka, niambie man. Sasa leo asipotaja namba, unampenda sana Gumbwa eh? Muoa naye eh? Ya Gumbwa tamu eh? Ulisema mi nalala pono man, na yeye sikujali man naye. Ngoja nikuambie man, kuolewa ni sawa na wokovu man. Ukiolewa sawa umeokoka man. Acha takataka zote man. Naye ukiolewa ni sawa na nini man? Eh? Nini?
Ndio ni sana kuokoka.
Najiuliza wapi nitaipata furaha, najiuliza lini nitapita hizi shida. Nipo kifungoni, sijui lini nitatoka, mbele sioni, nahisi tu nitachoka. Dunia simama, maana napoenda wala sipajui, kichwa kimeinama, mimfuai ah.
We, imekuwa siku nzuri ambe leo nimekuona tena hapa. Siku ile huwezi kuamini. Nilikimbia, huwezi kuamini, nimeenda kudondokea kule chini kwenye miteremko, ndo nimeenda kupoa. Oya, nimekaa chini kwanza itabidi nilie mwenyewe. Nikajiona kama mkosi. Inakuwaje muda ambao mimi nikakushenyete? Umeona mamako na anatokea kama mchawi. Mamako vipi? Ama kakufunga kisensi. Kisensi, kidude ambacho kinaakisi kwamba wewe unapokuwepo, yeye anajua. Mchawi au? Maana siku ile mimi nilipanga nikupige kiboga. Kibogo. Hivyo hivyo mpenzi wangu. Lakini jambo la hili.
Sasa sikiliza Kobelo nikwambie. Mama kashagundua kwamba mimi na wewe tunatoka kimahusiano. Umeona? Alafu na kingine amesema kinikuta mimi na wewe siku moja akikuta barabarani mimi na wewe atatufanya chochote kitu. Sasa kuanzia leo nimekutana na wewe, naomba tuachane. Yaani tusio kwenye mahusiano wala usinijue mimi mpenzi wako wala mimi sikujua wewe ni mpenzi wangu. Kwa sababu mama amesema atafanya chochote kitakachotokea utajua mwenyewe.
Ah, wewe. Atanifanya chochote kitu. Oya, sikiliza. Mama yako siku ile yule ninaweza nikamwita kidudu mtu. Wewe muda ambao mimi nimepanga mashambulizi yangu, yeye ndo anajitokeza. Wewe niliumia siku ile, huwezi kama mimi nimekaa chini, nikalala sino bama kulila. So ni bama kulila, nilila. Yaani nimelia. Umeona? Sasa mpenzi wangu, leo ni mwendo wa mishenyeto. Ah, komwe langu.
Sikiza Kobelo, nishakwambia usiniite mpenzi wako. Alafu habari za kumzungumzia mamangu sio ana nini, ana uganga sio ana nini. Sikiliza, kuanzia leo na kuanzia sasa hivi na kwanza vipesa vyako vile vya siku zile sikukuomba, si unaelewa? Wewe mwenyewe ndio ulianza kunimwagia vipesa vyako.
We chizi, wewe umechanganyikiwa. Oya, mapenzi yaishi hapa. Oya, mimi najua kupenda, sijui kuacha. Kwelika, usilete umadako wako hapa, sawa eh? Mimi chizi nikipenda, nimependa. Umekula vyangu vingi, nishapagawa. Nimefanya kazi saidi ya fundi na kipofu ili mradi nikutunze komwe langu lipendeze. Wewe nywele za kichina hizo, mimi kaswela zangu kitu gani? Oya, mimi nishapagawa kwako. Sisikii dudu, sisikii mende. Chizi nini wewe? We, oya, usilete hapa ung'andagalo wewe.
Sikiliza, sikiliza, sikiliza nikwambie.
Nini?
Kuanzia leo na kuanzia sasa hivi nikitoka hapa kila mmoja afuate 50 zake, si unaelewa? Kwanza kuanzia sasa hivi nakuchukia na kuhate.
We, hey, mama yangu we. Oh, oya, mimi chizi, mimi nisharogeka. Mimi mtani kwa wanaita zero bling. Hamna kitu, kuna dareki. Oya, siogopi dudu, siogopi mende. Watakufa watu. Mimi oya, hela zangu. Mama nachotaka hela zangu. Kuna dareki. Watakufa watu hapa. Wataumia watu, wataumia watu. Kutongoza mimi. Mama! Oya, oya, umeona? Hii hapa hii, ili hapa hili. Nipo na wewe, natamba na wewe. Kuna dadeki.
Mke wangu. Maria. Maria. Hebu njoo kwanza hapa kwa sababu kuna hela nimepewa kazini hapa. Natakiwa zihesabu hizi uzithibitishe hapa, tumpigie simu Kobelo akanunue vifaa kesho tuende navyo kazini. Mke wangu. Uje na simu hapo sawa eh? Kuna simu iko chaji hapo, uje nayo tumpigie simu Kobelo aje achukue nanili. Achukue hizi hela. Wameniambia sio amenipa sio 20,000, sio 20,000, sio shilingi ngapi, njoo uthibitishe hapa tumpigie simu Kobelo.
Shikamoo.
Marahaba, jambo.
Sijambo.
Maria nalia. Unajua hiyo nyimbo mke wangu?
Naujua kitambo.
Zamani hiyo. Haya, hesabu hizi hela basi tumpigie simu Kobelo hapa akanunue vifaa.
Hela gani mangu?
Huoni hela? Mimi ndo nimetoa hela mfukoni hapo, nimeweka hapa kwenye stuli, uzihesabu tuthibitishe ziko shilingi ngapi, tumpigie simu Kobelo akanunue vifaa. Sasa unavyoniambia tena huoni hela, huoni hela vipi?
Mbona mimi sioni pesa hapa?
Hela si nimeweka mimi mwenyewe kwa mikono yangu hapa.
Sasa mume wangu panapoelekea naona nataka kuweuka vibaya. Kuna pesa gani hapa?
Ah, kwa maana yake mimi kutokuona, maana yake hata sielewi sasa nimeshakuwa chizi, si ndio? Mimi nitoe hela niweke mezani, uniambie tena kuna hela gani hapa? Hamna hela yoyote hapa mezani?
Mume wangu hapa hamna pesa. Na nimekuja sijaona kitu chochote hapa.
Ah. Hela si ilikuwa iko hapa hapa.
Sasa mume wangu hapa hamna pesa jamani. Kuna pesa gani hapa? Mimi si ningeiona hata kama ingekuwa imeanguka ningeiona.
Ah, mke wangu. Kwa hiyo kunifukuzisha kazi kwa kawaida ulivyokuwa unataka wewe niache kazi imeshindikana. Sasa umeona bora uchukue hela za watu ili wanifukuze kazi.
Sasa mume wangu mbona unataka kunishtumu mimi sasa?
Sasa unachukua hela za watu, unachukua hela za watu wakati hizi hela nimekwambia kwamba hela za vifaa na nitakiwa tumpigie simu Kobelo akanunue vifaa.
Sasa mume wangu sasa unataka kunigea lawama mimi, si ndio? Naanzaje mume wangu kuchukulia mimi pesa?
Kwa hiyo mimi nimechanganyikiwa sasa. Kuwa kipofu maana yake nimekuwa nimechanganyikiwa, kutokuona nimechanganyikiwa. Natoa hela mfukoni mwenyewe naziweka hapo uzihesabu wewe kama mke wangu uthibitishe ziko shilingi ngapi, tumpigie simu Kobelo kuja kuniambia hela uzioni. Uzioni vipi sasa? Tunafokewa hapa sijui mara sijui hatutoe hela za mahitaji, hatutoe hela za kula, sijui. Natafuta hela ya kula basi at least sisi tukae hapa tuonekane ni watu. Mwisho hela naleta hapa, nichukue hela ni unaiba hela mke wangu kweli?
Sijachukua mimi pesa, labda nikwambie hivyo, sijachukua pesa. Na wakati nakuja hapa mimi sijaona pesa. Ngoja. Sapna amekuja hapa.
Sapna wa nini tena? Sapna yupo hapa kwani? Sapna mimi sinajua hayupo Sapna.
Sapna nimepishana naye sasa hivi.
Mimi sijamsikia wala sijui kama Sapna yupo. Mimi hapa nimekuita wewe ndio umetoka na kuja kukwambia uhesabu hizi hela ziko shilingi ngapi, tujue tumpigie simu Kobelo akachukue hizi hela akanunue vifaa. Unaelewa? Fanya utaratibu, angalia angalia hizi hela labda zimeperuka na upepo hapa. Lakini hela nimezitoa mimi mwenyewe kwa mikono yangu, nimeziweka hapa mezani. Ni yangu, uzihesabu ujue ziko shilingi ngapi.
Ah, sawa nitaangalia.
Sio anze kuguna tena hapa, haina haja ya kuguna. Fanya utaratibu ujue hela zimeenda wapi. Angalia angalia huko mbali mbali huko kwenye sijui kwenye maua huko wapi, angalia hela kama zipo.
Ah, sawa mume wangu naangalia basi, sawa hamna shida.
Acha mambo yako hayo. Sawa? Yaani ukitaka mimi tukae kwa amani hapa leo, hizi hela zipatikane. Ila la si hivyo rafiki yangu, hizi hela uliko utazirudisha ulikopeleka. Mimi nakuita hesabu hela kuja kuniambia tena hela uzione. Hela uzione vipi wakati nimekuita hesabu hela? Alafu kuniambia habari za shemeji yangu amechukua hela saa ngapi? Shemeji yangu yupo kwanza hapa.
Karibu sana shangazi man.
Asante sana babangu. Habari za hapa?
Ah, hapa shangazi man, tunamshukuru Mungu tuko salama man.
Vipi Selina nimemkuta?
Ah, Selina shangazi man. Ameenda kazini man. Na umechelewa kidogo, yaani ameondoka mida si mirefu man.
Sasa naomba unisaidie kumwambia Selina shangazi yako anakutafuta sana, umjibu kwenye simu, hata meseji umjulishe atakapokuwa amerudi. Hata simu yako basi anipigie nayo kama ya kwake iko busy au labda ina shida.
Cha kwanza shangazi man, naomba utoe wasiwasi. Selina yuko salama sana. Hata mimi juzi tumetoka kugombana kwa sababu ya simu. Nampigia simu nimwagize kitu hapa nyumbani, kumbe ameacha simu nyumbani man. Na kazini kwake wamemuongeza cheo. Na mimi nikafurahia kwa sababu ni jambo zuri la kazi man. Kwa hiyo walivyomuongeza cheo na wamemuongezea majukumu, kwa hiyo yuko busy sana, watu wanambana sana man. Kwa hiyo shangazi, kuwa na amani, yuko salama. Ila leo akirudi nitamwambia akutafute man.
Sasa mi sikai sana, naomba akirudi mwambie shangazi yako anahitaji azungumze na wewe na mazungumzo naye, kwa nisaidie kumwambia hivyo.
Haina shida man, na hilo swala usijali.
Basi haya, asante sana, maana sikai sana, naondoka.
Hamna shida shangazi. Basi hapa hata maji umekataa kunywa man.
Yaani nimeshiba sana, yaani ningemkuta ningefurahi sana.
Usijali man, ameenda kazini.
Haya, asante sana.
Haya man.
Moyo wangu mliufanya samaki, we na mwanao man, mnashirikiana kufanya uboya man. Maumivu ya moyo alionipa. Sinamuulizia Selina simpate, aumpati mwanaye. Tampata man.
Najiuliza wapi nitaipata furaha, najiuliza lini nitapita hizi shida.
Selina.
Nipo kifungoni, sijui lini nitatoka, mbele sioni, nahisi tu nitachoka. Dunia simama, maana napoenda wala sipajui, kichwa kimeinama, mimfuai.
Samani binti, habari yako?
Salama. Shikamoo.
Marahaba, namuulizia binti yangu anaitwa Selina, anakaa humu ndani. Unamfahamu Selina?
Selina ndiyo namfahamu. Huwaga anakujaga kwetu, akitoka kazini tunapiga stori na anaingiaga kwake. Sasa sijamuona kama na wiki mbili hivi. Mimi nilidhani amesafiri.
Hey, yani namtafuta sana maana yani nimekaa yani na wasiwasi sana maana na muda mrefu yani, na sio kawaida yake Selina lazima anitafute kwenye simu. Lakini safari amekaa kimya, hata kwenye simu simpati. Na nimetoka humu ndani kwake, maelezo nimekutana na mume wake, kaniambia yupo ametoka ameenda kazini, lakini hajanitafuta kabisa muda mrefu. Kama shangazi huwa namuulizia sana, nimeteseka sana moyoni, simpati.
Usijali shangazi. Kama nikimuona nitakupa taarifa.
Basi haya, nashukuru sana binti.
Sapna mdogo wangu, shemeji yako aliniita nije nimhesabie pale pesa, lakini ilipofika mie pale pesa sikuziona. Na yeye madai yake anasema pesa aliziweka pale mezani. Wewe ile swala unaliona?
Sasa dada, unataka mimi nilionaje? Kama zimepotea uzembe wake, mimi inanihusu nini?
Sio kama mimi nimekuita kwa ubaya au nakuuliza kwa ubaya, hapana. Yaani labda ulivyotoka hivi, labda uliona chini imeanguka au uliichukua pale kwa bahati mbaya kwa kuwa hukujua ile pesa ya nani. Ila ile pesa ni ya shemeji yako, ni ya kazini. Alipewa kwa ajili ya kununua vifaa vya kazini.
Yaani nilijua tu. Nilijua tangu mama ameondoka humu ndani, mnanianzishia matimbwili ambayo siyajui. Mimi wizi nimeanza lini? Tangu nakuwa, si unaniona mdogo wako? Sina tabia wizi, sina tabia udokozi, sina tabia kuchukua kitu cha mtu. Leo unaniambia mimi nimechukua hela? Kwa hela gani alizokuwa nazo? Huyo shemeji ana uwezo wa kupata hela kubwa. Hapa tu ya matumizi inamshinda. Sasa dada, sijapenda. Mama akija nitamwambia kila kitu kwa sababu mmezidi kunionea.
Mimi sio kama nimekuuliza kwa ubaya, hapana. Kwa sababu nimetafuta, nimejaribu kutafuta hadi kwenye maua kule sijaiona, na ndio maana nimekuuliza wewe, labda uliona tu kwa bahati mbaya. Sio kama mimi nakutuhumu wewe umechukua, hapana mama yangu. Ila nimekuuliza tu kiustaarabu mdogo wangu, maana naona sasa ushaanza kunipanikia. Ila mimi nimekuuliza kiustaarabu tu.
Kwa nini uniulize mimi? Tangu asubuhi nilikuwepo hapa. Niliwacha wenyewe. Kwa nini uniulize mimi? Ina maana unanisingizia mimi nimechukua hela zake. Kwa hela gani labda zinanifanya mimi nizichukue? Dada, sijapenda. Na mama akija haya yote nitamwambia. Kwa sababu tangu aondoke naona mnaninyanyasa.
Sapna. We Sapna. Mtoto jeuri huyu.
Hivi engineer, yule ukija kuangalia kipofu, naomba tumsaidie, umeona?
Hebu jaribu kuelewa basi. Alafu yule ulomkuta siku ile hahusiki kabisa, huyu ndo mwenyewe kabisa, mwenye kazi.
Engineer we nyama za ganda la chungwa. Naomba unisikize fundi wangu. Najua kijijini hapa wewe ndio hatari. Naomba tumsaidie yule pale ndugu yangu apate kazi leo.
Kashapoteza hela tayari hapa tuna nini za vifaa. Kwa hiyo naomba uondoke. Kama nani, naomba ufukuze. Kama utaki na wewe nakufukuza sasa hivi.
Fundi kwa kweli mimi mwenyewe kumtimu aibu naona mimi. Umeona? Naomba ni jamani fundi bwana wewe. Naomba
Hapana, nakwambia hapana. Toka.
Bwana.
Eti angalia. Mimi eti kashapoteza hela hapa. Alafu tena anakuja tena kumwombea tena msaada. Basi bora tu aondoke wote.
Kama vipi hata yeye mwambie aondoke kama vipi, kama yeye Kama vipi aondoke tu.
Basi.
Ndugu yangu Baisa.
Kobelo.
Niambie.
Imekuwaje huko?
Ah, kiukweli mafundi wapo na wanafanya kazi. Na kiukweli bwana, kila nikizidi kuelekeza, umeona inaonekana kama fundi hataki kunielewa na hataki kukuelewa kwamba unaonekana ni uzembe ambao umeufanya, kwa sababu wanachoongea wao, unakuwaje unapewa hela alafu mwisho wa siku ipote inapotea poteaje? Ina maana sio elewa kabisa ndugu yangu. Nimezidi kuwa force, naomba jamani, tumkate hata kwenye mshahara wake anaofanyia kazi leo. Unaona kazi hapo.
Kobelo, ile hela mimi kweli nilipewa. Lakini ile imepotea katika mazingira ambayo mwenyewe sijaelewa Kobelo. Lakini pia basi naomba uongee nao. Mwambie kiongozi mimi niko lazima kufanya hata kama ni siku 4 bure nifidie ile hela ili tu nisikose hii kazi. Tafadhali Kobelo, naomba ufanye hivyo ndugu yangu.
Ufanye kazi siku 4 bila kulipwa. Ah, sasa ndiyo hivyo yote nimemwambia, nikamwambia kama vipi tumkate hata kwenye mshahara ambao kazi anayofanya leo. Wote wamesema bwana atoka. Ndugu yako hayuko makini, kwanza kipofu afu isitoshe nini? Wewe unataka kazi au unataka na ndugu yako uondoke naye? Nikamwambia ah, hey, alo mimi kukosa kazi wewe umadako. Mimi hapa nilichokiona ndugu yangu, bora wewe kama vipi kaka na shemeji mpapasane. Wakikuhitaji mimi nitakuja bwana, wamekusamehe urudi jobu. Inaitwa hiyo kwa kizungu comeback. Kwelika kwa Kiluguru uwekeli utarudi.
Kobelo, tafadhali ndugu yangu. Familia nzima inanitegemea. Na mimi hapa ndo penyewe niliegemea. Kobelo, nikikosa hii kazi nimekosa kitu kikubwa sana kwenye maisha yangu. Tafadhali nakuomba ongea na kiongozi hapo, anipe nafasi nyingine, na ahidi sitaharibu tena kazi.
Baisa, maneno yako hata mimi pia yananichoma vibaya, sawa? Ila mimi naogopa kupoteza kibarua, kwa sababu kitu anachokiongea yeye, kama unaona ndugu yako dili, basi wewe na ndugu yako wote ondokeni, na mimi kukosa kazi hapana. Hawa ndo makonta wa kijiji hiki, kila kazi. Hata Kibdenisi Goria aloshinda juzi, uwezo kamini sikanunua kiwanja ataka ajenge mtau, hawa ndo wameikamatia. Umeona, washanipa dili hilo kwamba Kibdenisi anakuja kujenga huku, kwa hiyo vijana wangu kufanya kazi kama kawaida. Kwa hiyo nisije nikapoteza issue hiyo ya kusaidia fundi jumba la Kibdenisi, nikajipatia historia. Halo, unajenga jumba la Kibdenisi na kuwasaidia fundi. Ah, kiukweli ndugu yangu umezingua. Kwa sababu wewe haiwezekani unapoteza kiujinga ujinga. Ukija kuangalia hela ulopoteza wewe yale vifaa, bora ungepoteza hela yako ambayo umeisaidia kazi. Umeona umepoteza hela ya kifaa. Wewe umezingua. Hapo mimi mwenyewe kupoteza ajira kisa wewe hapana. Umeona mjomba? Wewe nenda. Hey, injinia nakuja hapo, nakuja. Ndugu yangu, mimi ngoja nikuache.
Kobelo.
10,000, 15, 20. Sasa hapa kijola, matumizi madogo madogo mpaka mama arudi. Hii naipeleka kwa sababu ya mbegu maana.
We Sapna.
Dada, hela Ndio alikuwa ananitafuta shemeji. Nimeiokota kwenye majani. 20,000, 20,000. Kwani dada ndo hii au? Sikuichukua, yani tu ni kwenye majani.
Nisikilize man, mwenzako amezima hapa, sitaki mambo ya kiboya man. Shangazi yako alikuja man, nampigia hapa simu man, usioneshe kulialia man. Ukilia na kupasua mbicho wako man. Tunaelewana man? Akitakachoongea na wewe jifanye uko na mood nzuri man. Ukionesha idara yoyote au muonekano wowote kuonesha na wasiwasi man, na kupasua kichwa chako man. Tuko pamoja man, tuko pamoja. Haya haya, ole wako man, ole wako man, ole wako zingue na kupasua kichwa na yani jioneshe man, fanya mambo ya kijinga. Mimi na shangazi wa Selina man, yani kuonesha man. Unajua nini man, hii kitu nimeipenda sana man, nimeipenda kwa sababu ina mvuto man. Hapa mpenzi wako, hapa mume wako man. Unaionaje? Imekaa vizuri Selina? Haya, ongea na shangazi yako, naomba uchangamke man.
Halo mwanangu.
Shangazi.
Habari mwanangu.
Salama tu shangazi, shikamoo.
Marahaba, unaendeleaje?
Naendelea vizuri tu shangazi, sijui wewe huko.
Ah, tunashukuru Mungu. Baba mkwe wangu hajambo?
Ajambo kabisa shangazi, sijui yupo.
Ah, sio tunashukuru Mungu. Sasa mbona uko upokei simu?
Nilikuwa tu bize na kazi.
Ah, mama umenipa wasiwasi, nikajua umepata matatizo.
Amna shangazi, unajua tena kazi za watu hivi, ndio mimi inabidi tu niwe bize, maana nimeshindwa hata kuwasiliana na wewe.
Ah, basi sawa, hamna shida.
Aya, nikipata nafasi Jumamosi naweza nikaja kuwaona.
Aya, sawa sawa, hamna shida shangazi yangu, karibu.
Aya, sawa.
Aya, siku mwema.
Aya.
Aya, mbarikiwe.
Kazi nzuri sana man, na zawadi yako man. Haya.
Damaria,
Nakusikiliza.
nimekuita huku kote kwa jambo moja tu. Naomba unisamehe kwa kile nilichokifanya. Najua kimekuumiza sana, lakini nimetambua kosa langu, ndio maana nimekuja kukuomba msamaha.
Kwanza asante kwa kuwa umejua kosa lako. Alafu isitoshe, kumbuka ule ni shemeji yako. Haukupaswa kumtendea vile, wala haukupaswa kabisa kumfanyia kitu kama kile. Sijui niongee nini, kwa sababu kitu ulichokifanya sio vizuri. Hivi kimfano, labda angejua kama ni wewe ndio umechukua ile pesa, mimi angenichukuliaje? Au wewe angekuchukuliaje?
Na ndio maana nimekuja hapa, nimekuita hapa ili nikuombe msamaha. Nishatambua kosa langu, sitorudia tena kufanya hivyo. Ni tamaa tu ilinipitia na nikashawishika kuchukua zile hela. Sikuwa na lengo baya kuzichukua zile hela.
Sawa, Mama hizo taarifa hatozisikia wala shemeji yako hatozipata hizo taarifa. Ila kikubwa ninachotaka ubadilike, mdogo wangu. Naomba uwe na heshima mbele ya shemeji yako. Ninachokitaka shemeji yako mheshimu. Sijui unanielewa? Endapo nikiona mabadiliko yoyote mbele ya shemeji yako, basi mimi hizi taarifa namfikishia mama.
Dada, nakuahidi mimi sitarudia tena. Yaani nitamuonyesha heshima shemeji, kila kitu ambacho nastahili kumfanyia shemeji mimi nitamfanyia.
Sawa? Na sio kwamba nimekutetea ukajua wewe ni bora sana kwangu. Hapana. Ila mimi nalinda heshima yangu mbele ya shemeji yako. Kumbuka yeye ni damu yangu na siwezi kutupa damu yangu. Sijui unanielewa?
Kwa hiyo umenisamehe?
Kwa kusamehe nimekusamehe mdogo wangu. Wala hamna shida. Ila naomba hii tabia isije kajirudia tena. Endapo ukirudia naweza nikakuadhibu hata mimi mwenyewe.
Sawa.
Sawa, hamna shida, tuko pamoja.
Gumbo, ina maana umekataa kabisa kutoa namba mke wako? Hii inamaanisha kwamba mimi sina thamani, mke wako ndo mwenye thamani.
Selina, siwezi kutaja namba mke wangu. Alafu sipo tayari kuona mke wangu anadhalilika katika makosa yangu. Najua mimi ndo niliyefanya makosa. Acha niadhibu mimi na sio mke wangu. Alafu jambo usilolijua ni kwamba mimi nampenda sana mke wangu kwa sababu ni mwanamke ambaye hajawahi kukaa akanuna, hajawahi kukaa akashindwa kuonyesha tabasamu lake. Hii yote inaonyesha kabisa yule ni mwanamke wa moyo wangu. Sasa naomba unisamehe tu. Mimi nilikuja kwako kwa kigezo kingine baada ya kugundua kwamba wewe ni mwanamke mchapakazi na mimi sina ajira. Nilikuja kwako kwa lengo la kupata pesa tu, ili hata mimi nimuonyeshe mke wangu kwamba nina uwezo kidogo wa kupata hela, japokuwa yeye alikuwa akiyavumilia mapungufu yangu ya kutokuwa na pesa.
Unasemaje? Kwa hiyo ulikuja kwangu kwa ajili ya pesa, si ndio? Eh? Gumbo, siamini kabisa haya maneno ndio naongea sasa hivi. Kumbuka mimi nimemsaliti mume wangu kwa sababu yako. Leo hii unaniambia ulikuwa na mimi kwa ajili ya pesa? Haiko sawa kabisa. Eti mimi sina thamani, mwanamke wako ndo mwenye thamani. Ulikuwa na mimi kwa sababu nafanya kazi, naingiza pesa. Nashukuru sana kwa maneno yako Gumbo. Ndio najutia kwa nini hata nilimsaliti mume wangu aliyenipenda kwa dhati, nikaja kutoka na wewe, mtu ambaye leo hii niko hapa napata tabu na wewe, lakini unakuja kunitamkia maneno makali, tena maneno ya kuniumiza moyo wangu.
Ina maana wewe ndo unagundua kwamba leo mimi wewe sikupendi. Ulijua kabisa mimi na mke, na mtu yote mwenye mke ina maana anampenda sana mke wake. Hata mume wako yuko sahihi kabisa kutufanyia sisi hivi.
Yote kwa sababu ya mapenzi, maumivu. Hata mimi pia najua kwamba mwanamke mjinga huibomoa nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe miwili, na ndivyo ulivyo wewe. Na pia vile vile mwanamume mjinga huivunja ndoa yake kwa mikono yake yeye mwenyewe miwili. Ndio jinsi tulivyo mimi na wewe. Mimi na wewe ni wapumbavu, ni wajinga, tunaivunja ndoa zetu wenyewe.
Nashukuru sana kwa maneno ambayo umeamua kunitamkia. Kumbe mimi sikuwa nampenda mume wangu. Nashukuru sana Mungu. Nashukuru.
Mimi najua hakuna kati yetu atakayetoka salama hapa. Mume wako lazima atatuangamiza sisi. Kwa hiyo hata nikimleta mke wangu itakuwa ni fedhea tu. Kwa hiyo acha nife kwa makosa yangu mwenyewe, acha ni hukumu. Tukubali wenyewe. Kwa hiyo hatuna haja ya kwenda kujutia makosa yetu.
Mimi niko tayari.
Sawa man, nimekuelewa.
Utatoa shilingi ngapi?
500,000 man.
Sasa 500,000 wewe unanipa sasa hivi au baada ya kazi?
Ukimaliza kazi yangu man, ndo nakulipa hiyo pesa. Take care man. Kwa hiyo Gumba umekuwa mbishi sana man. Unataka kuniambia wewe umekuwa mkaidi kama yule mwana kwenye Bible au Biblia man. Walikuwa wanamuita Tomaso man. Yaani alikuwa akiambiwa kitu hataki na anabisha mpaka ajionee mwenyewe man. Kwa hiyo na wewe unataka nikufanyie tukio na nikurekodi ujionee mwenyewe kwa macho yako maumivu na utamu unaopata man, ili usinisahau kwenye maisha yako yote man. Haya, Gumbwa Tomaso man, leo lazima uipate flesh man. Ngosha, leo nakufanyia tukio man. Sitaki kutaja namba ya mkeo man. Eh? Ngosha. Ngosha. Huyu anaitwa Gumbwa man. Hataki kutaja namba ya mke wake, wakati mi mke wangu kamfaidi man, kambinjua man. Kazi yako fanya man.
Kajamaa kenyewe ndo wake.
06.
Ngoja kwanza man.
Au nipige chombeza?
Anataja namba mwenyewe man.
06 82 17.
Okay. Ngosha man. Kitu nilikuwa nataka tayari man. Nashukuru sana.
Au nimalizane naye tu.
Achana naye man. Kazi yako umemaliza man.
Sasa hako kahela si utanipa kabule tu.
Usijali man.
Nakatamani.
Umenikata ugwadu wangu.
Bahati yako man, ungetolewa upela man. Taratibu man.
Nipo kifungoni, sijui lini nitatoka, mbele sioni, nahisi tu nitachoka. Dunia simama, maana napoenda wala sipajui, kichwa kimeinama, mimfuai.